Kama kiongozi nitatatua changamoto gani?
Utatatua changamoto za karne ya 21.
Kama
kuhamasisha watu wafanye kazi.
Hicho tu.
Utahamasisha watu wajiandae kuhesabiwa.
Usiniongezee majukumu, kiongozi wa karne ya 21.
Kwa kifupi, kazi yako itakuwa inaanza na neno kuhamasisha. Tufanye mfano nione kama umeelewa. Malizia sentensi zifuatazo. Kazi yangu ni kuhamasisha
watu kuamka mapema.
Safi sana. Kazi yangu ni kuhamasisha
watu kutambua umuhimu wa kulipa kodi na tozo kwa lengo la kujenga taifa.
Safi sana. Kazi yangu ni kuhamasisha
watu walipe kodi na tozo bila kuhoji wala kufikiria mara mbili, hata kama mshahara unaishia kwenye tozo, kujenga taifa.
kwa lengo la Pointi ya muhimu sana hiyo, usisahau. Safi sana. Kazi yangu ni kuhamasisha
watu wasikubali kunyonywa na mifumo mibovu ina.
Basi basi basi, huo sio uongozi, ni ugaidi. Kwa kifupi, hamasa zinazowafanya watu wawe wapole ndio uongozi.